Kila dalili zinaonyesha kwamba Feisal Salum Toto hatoweza kuhudhuria katika shauri ambalo yeye ameitwa katika ofisi za shirikisho la soka Tanzania Bara kwa maana ya TFF. Na hii ni mara baada ya klabu yake ya Dar es Salaam Yanga Afrika kuwa imefungua mashtaka dhidi yake kutokana na kile ambacho ni kidai kwamba amekiuka makubaliano ya mkataba ambao wao walikuwa wameufunga. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF siku ya jana imemuita mchezaji Feisal Salum katika kikao hicho ambacho kilipaswa kufanyika hii leo Januari 4 mwaka 2023 mara baada ya Yanga kuwa imetoa malalamiko yake dhidi ya mchezaji huyo. Feisal anaripotiwa kuvunja mkataba na Yanga kwa kutumia kipengele kilichopo katika mkataba wake cha kuvunja mkataba kwa kurudisha taslim shilingi milioni 112 ambazo ni pesa ya usajili na mishahara ya miezi mitatu. Yanga bado hawajakubaliana na namna ambavyo Feisal alivyovunja mkataba wake, japokuwa kwa sasa zipo fununu kuwa Feisal amepelekwa Dubai na mmiliki wa Azam FC Yusuf Bakhresa kwa ajili ya kujiweka sawa kabla kujiunga na Azam FC. Sasa kutokana na umbali ambao Feisal Salum yuko huko Dubai, kivyovyote vile inaweza kuia ugumu sana yeye kufika, kwa sababu barua inamtaka afike yeye mwenyewe akiwa pamoja na msaidizi wake wa sheria, lakini sasa kuna ugumu wa yeye kufika kwa ajili tu ya kuweza kuhudhuria hilo shauri lake hapo. Kwa hivyo hicho ndicho ambacho kinaendelea pia kwa upande wa TFF, Feisal Salum Toto, lakini pia klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Pengine labda wanaweza wakasogeza mbele ama vyovyote vile ambavyo inaweza kuwa. Sisi tunasubiri na tunafuatilia kwa karibu zaidi.